Je, ulisikiliza JamboKenya?
Ama tuungane na Waziri Eugene Wamalwa.
Ali mlaini ya simu. Good morning, Bwana Waziri.
Morning.
Habari yako?
Niko mzima kabisa.
Asante sana kwa kujumuika nasi. Karibu sana kwenye JamboKenya Jumatatu ya leo.
Asante.
Natumai umeamka salama na weekend pia ilikuwa nzuri.
Imekuwa nzuri, nimekuwa kule magharibi mwa Kenya kutembelea waathiriwa wa mafuriko, na mvua inayoendelea imeleta maafa badala ya baraka.
Jamani.
Yes.
Hapo hapo ulikoanzia, Bwana Waziri, kwamba ulikuwa magharibi mwa Kenya na mvua imeleta maafa. Ulikuwa pale, ulitembea moja kwa moja. Hali iko vipi? Wakenya wako katika hali gani, Waziri?
Hawako katika hali nzuri sababu mvua hii si ya kawaida, imekuwa nzito sana, na hata maeneo ambayo hayajakuwa na mafuriko sasa yana mafuriko. Kawaida magharibi mwa Kenya na bonde la Ziwa Victoria tumekuwa tunakuwa na mafuriko pale Budalangi na kule Nyando, katika Kano Plain. Lakini sasa mafuriko yameanza juu kuanzia Trans Nzoia kuteremuka Bungoma hadi Kakamega kuingia Budalangi. Teso, Samia pia wameathirika. Sasa tumekuwa tunatembelea hizi sehemu ambazo hazijakuwa na mafuriko kuwaeleza pia ya kwamba shida hii ya mafuriko sio tu ya Nyando na Budalangi. Sababu ya climate change sasa wataona mabadiliko. Hata maeneo hayakuwa na mafuriko hapo zamani sasa yamepata mafuriko. Bungoma tumeanzia Mlima Elgon, Cheptais tukiwa na Mheshimiwa Kapondi. Kule pia watu wameathirika, tulipoteza mtu mmoja kule juu, na Bungoma County watu watano wamepoteza maisha yao na zaidi ya watu 11,000 wameathiriwa na janga hili la mafuriko. Eneo la Sirisia tumekuwa kule na Mheshimiwa Waluke, kuna watu wako kule Korosindeti katika shule, na tukiteremuka upande wa Bumula ndio wameathirika pakubwa, zaidi ya watu 5,000 wameathirika kule Bumula. Vile vile maeneo ya Webuye haswa area ya Nabuyole, katika Nzoia RC Primary tumetembelea waathiriwa kule, na katika shule ya Mukite katika Webuye West na Tongaren pia kumekuwa na mafuriko kule na watu wako katika shule ya Tongaren na ya James Mwei. Hiyo ndio imekuwa siku ya kwanza. Jana tumekuwa Kakamega County na Gavana Oparanya, tumeanzia Likuyani kule watu wameathirika kabisa, Lugari, kuja Navakholo, kuja hadi kule Matungu na eneo la Shivale ndio wameathirika zaidi, sababu hata ile daraja ya Shivale Mayoni ambayo ina connect sasa Kakamega na Busia na Bungoma ilikuwa hatarini kabisa, ilikuwa karibu kukatika, lakini tukapata habari na nashukuru serikali ya county na vile vile county commissioners wetu na emergency response teams, tuliwahi kutuma maengineer wetu wa KENHA na wakarekebisha hiyo daraja. Hata hivyo ni daraja nyingi pia zimekuwa zimeharibiwa na hii mvua, na barabara pia, nyumba za watu zimeanguka, mimea iliyokuwa mashambani imezama, na vile vile hata mifugo. Na ujue kule Western watu wetu wanafuga kuku sana, kuku wengi pia wameenda na maji.
Jamani.
Tumekuwa kule tu kuwasaidia na tukamalizia Budalangi jana na Gavana Ojaamong na Gavana Oparanya. Ndio nimerudi Nairobi sasa kujitayarisha pia kupeana support katika sehemu zingine.
Waziri, unapozungumzia tumetupa taswira kabisa ya Western Kenya, lakini kuna pia maeneo mengine sasa kwa sababu ya mvua sasa tumeona pia kuna maporomoko.
Yes.
Aha. Kwingineko hali iko namna gani?
Kwingineko tumekuwa na maporomoko kama Mlima Elgon, na kumekuwa na maporomoko kule kuja maeneo ya Elgeyo Marakwet na vile vile katika West Pokot. Tumekuwa na maporomoko kule na hata Kipkelion, maeneo ya Murang'a na Nyeri, lakini sehemu za kaskazini mwa Kenya mabwawa yetu yamejaa kabisa, yale masinga na maji hayo yakiingia mto Tana. Nimekuwa Garissa kabla ya kwenda magharibi, na kumekuwa na shida sana kule Garissa, maeneo kama yale ya Bula Sheikh, Bula Komor, Bula Punda na Bula Salama, watu wote wamehama sababu ya hayo maji. Kutoka kule tumeenda hadi Tana River, na kule pia kuna mafuriko sababu mto Tana, mvua ikinyesha kule juu Meru wapi, mvua hii yote inateremka Tana River baada ya kuadhiri wale watu wa Garissa. Kwa hivyo tunaendelea kuhimiza ya kwamba mvua hii bado inaendelea, na wataalamu wamesema hadi mwisho wa huu mwezi bado tutakuwa na mvua, na hata mwezi wa 6 bado tutakuwa na mvua. Kwa hivyo tumeomba watu wetu walio kando na mto Nzoia, mto Yala, mto Tana, mto Nyando waweze kuhamia sehemu salama ambazo wataelekezwa na county commissioners wetu na pia serikali za county. Asante.
Waziri, ulikuwa umetangaza ni ulipotembea magharibi ukasema kwamba kwa hakika tunajua kwamba kwa mfano jamii ya magharibi watu kuhama kutoka ancestral land wa ngumu kabisa, lakini ukasema kwamba mahali imefika itabidi kama lazima serikali lazimu watu kuwalazimisha watu kuhama, itawalazimisha. Je, watu hawa pengine tu uweze kufafanua ikiwa mtafikia kwamba watu eneo fulani lazima wahamishwe, mtawapa nafasi. Kuna wale ambao mnaweza mkanunulia ardhi pengine mkaambia mhamie, lakini mtu atakuwa na option ya kusema kwamba mimi ningependa pengine nimeona ardhi mahala fulani ama kipande cha ardhi nihamie mahala fulani, ama mpangilio utakuwa vipi?
Mpangilio utakuwa ya kwamba watu hawa wakati umefika lazima wahame. Kawaida haswa maeneo ya magharibi mwa Kenya kule Nyanza, sisi tuheshimu wafu sana na tunaogopa sana. Wengi wanasema hapa nimezika babu yangu siwezi hama, lakini wakati umefika. Kuna mwanamuziki kule magharibi mwa Kenya ameimba wimbo akasema vindu vichenjanga. Sasa tunaambia watu vindu vichenjanga, hata climate ichenjanga. Climate change imesababisha lazima tubadilishe mawazo yetu na hata mila zetu na desturi zetu ili tuweze kukabiliana na shida hii ya climate change. Na tumeeleza watu, na nashukuru sana magavana wetu wote, viongozi wote wa bunge. Hizi siku tatu nimekuwa magharibi mwa Kenya, wamekubali tuzungumze na watu wetu waweze kuhama, waweze kupeana nafasi. Kuna sehemu ambazo tayari tulikuwa tumewaambia inafaa tujenge mabwawa hapa, eneo la Tongaren, eneo la pale Webuye, eneo ya Lugari, Kakamega County. Tukijenga mabwawa hayo yatashikilia maji kule juu na watu walio chini Budalangi hatakuwa na mafuriko. Vile vile dike, wakati nimekuwa waziri wa maji tumeweza kupata vile kutoka World Bank, tukaweka sahihi mkataba huo na hata tukapata contractor. Vile tunavyoongea hivi sasa contractor ako pale, lakini watu hawajapeana mashamba. Kile nataka nihakikishie watu magharibi mwa Kenya na Kenya nzima ya kwamba serikali ikikuelekeza ya kwamba uhame upeane shamba lako, hakuna vile utanyang'anywa shamba. Kuna sheria inayotupa uwezo kama serikali kukuhamisha, lakini vile vile lazima upewe compensation. Na katiba yetu inasema hawezi nyang'anywa shamba lako hata ikuwe ekari moja ama nusu ama point bila kupata full compensation. Kwa hivyo nawaomba ya kwamba waweze kushirikiana na serikali za kaunti na serikali kuu, wapeane nafasi, mabwawa haya tuyajenge, permanent dikes Budalangi tujenge, tuzuie mambo ya mafuriko, vizazi vijavyo viziwe katika hali tulionayo tangu utotoni. Tumekuwa nasikia mafuriko Budalangi, Nyando. Lazima mambo haya yabadilike, vindu vichenjanga.
Beautiful.